Hello everyone, mambo vipi? Habari ya saizi wana SNS. Karibuni tena kwenye show yetu ya Pika na Babysky. Na baada ya request nyingi, unajua kitu ambacho kimekuwa challenge sana, ambacho ni challenge kwa wengi ni pishi la chapati za kusukuma. Chapati za kusukuma zinatushinda wengi sana. Na nimepika, nikawa nimeweka kwenye page yangu ya Instagram na wengi wakasema tunaomba utuletee, kwa nini mimi nikipika napika ngumu, nyingine zinakuwa kavu kama mkate ule mkate, yani mkate mkavu au kama biskuti, wengine wanasema zinakuwa ngumu haziwi laini. Nikasema okay, ngoja niwaonyeshe upikaji wangu wa chapati na kiukweli nikipika zinakuwa laini. Nikasema why not do this ili watu waone, japokuwa kila mtu anakuwa na mapishi yake, pengine labda utajua ni wapi ulikuwa unakosea ama vipi. Kwa hiyo leo nitaonyesha jinsi ya kupika chapati na this is my way. Hii ni aina yangu ya upikaji wa chapati za kusukuma. Tuna unga wa ngano vikombe viwili na kidogo. Weka kutokana na mahitaji yako. Kama una familia kubwa na unapika kwa ajili ya familia, weka kutokana na mahitaji ya familia yako, ambapo unajua kabisa hichi kipimo kitatosha familia yangu na watakula watashiba. Tuna maziwa fresh, low fat milk. Kwa nini natumia low fat milk? Natumia low fat milk kwa sababu katika kuchanganya utatumia mafuta. Unaona, na tuna mafuta ya samli, tuna bata, mafuta ya bata nimeiyeyusha. Alafu tuna maziwa low fat milk, yani maziwa ambayo hayana mafuta mengi, low fat milk. Alafu tuna maziwa ya unga, tuna sukari, tuna chumvi. Na katika kuweka pima sukari. Kwa mimi kwa vikombe viwili nitaweka kijiko kikubwa cha sukari kimoja, na chumvi nitaweka kijiko kidogo cha chumvi kimoja, kwa sababu ukiweka vyote sawa yani sukari na chumvi ukivichanganya pamoja, yani sijui naweza nikasema sukari inaweza unaweza ukasikia sukari nyingi na unaweza ukasikia chumvi nyingi. Kwa hiyo nitaweka chumvi kijiko kidogo kimoja na sukari kijiko kikubwa kimoja. Alafu pia tutakuwa na Blue Band. Blue Band nitaiweka kidogo sana. Nitaiweka wapi? Nitaiweka Blue Band wakati mtaona nitaitumia wapi. Na pia tuna mafuta ya kupikia baada ya kumaliza kuandaa pishi letu. Kwa hiyo tutaanza kuchanganya mchanganyiko wetu. Utachukua maziwa ya unga utaweka, hakikisha unachanganya. Napenda sana kutumia hili bakuli, na hili bakuli nimelitenga kwa ajili ya kukandia vitu vyangu jikoni, kama nataka kubake, kama nataka kupika mkate, kama nataka, yani halifanyi shughuli yoyote ile zaidi ya kuchanganyia unga. Kwa hiyo ni bakuli ambalo ni special, bakuli ambalo ninalipenda sana kwa sababu ni linatosha kipimo ambacho huwa naweza kuweka kwa ajili ya kupika. Kwa hiyo halifanyi shughuli yoyote zaidi ya hili. Epuka sana kama unajua kabisa una bake, unapika, unapika labda mandazi, chapati nini mara kwa mara. Chagua vyombo specific ambavyo unajua kabisa hautavichanganya kwenye kukatia vitunguu, kukatia nyanya, karoti, hoho. Kama ni bakuli, chagua bakuli moja ambalo unajua utakuwa unalitumia katika masuala ya kubake au kukandia unga. Kwa hiyo ili kuepuka harufu ya vitunguu na nini na nini, na liwe safi na usio unalifanyia shughuli nyingine yoyote. Ukimaliza osha, lifute vizuri, weka kabatini. Kwa hiyo tunachanganya. Baada ya kuchanganya, unachukua chumvi kijiko kidogo, usijaze sana kwa sababu naweka.
Sukari kijiko kikubwa naweka, nachanganya. Ukishamaliza kuchanganya, unachukua samli yako, samli ambayo umeiyeyusha, unaweka. Hakikisha unachanganya samli yako inashika vizuri, imechanganyika vizuri na unga. Hakikisha samli imechanganyika vizuri na unga. Nimeweka vikombe viwili ili ninapoanza kukanda unaweza ukapeleza ama ukaona kabisa kwamba huu mchanganyiko wangu umetosha. Kwa hiyo unaweza ukaacha, sio lazima uweke maziwa yote, inategemea. Na unaweza ukazidisha kipimo, unaweza ukaweka vikombe viwili ili usihangaike. Ile unga umeona kabisa unga bado mgumu, unaanza kutafutana na maziwa yaliko, unaanza kutafutana na kopo la maziwa lilipo mpaka uje uweke. Kwa hiyo weka kipimo ambacho unajua kabisa unaongeza na kingine cha ziada. Kwa hiyo tunaanza kuchanganya unga wetu. So unahakikisha mikono yako ni safi na salama ili uweze kuchanganya unga wako, na hakikisha kucha zako sio ndefu. Mnanielewa? Lakini natumia mkono. Unaweza ukavaa gloves, unaweza usivae gloves. Kama mikono yako ni safi na unajua kabisa kwamba mikono yangu ni safi, kwa hiyo unakanda tu kwa mikono. Hakikisha mikono yako ni safi na salama. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo baada ya kumaliza kukanda na uweka, unachukua sinia, chukua sinia lako, lifute vizuri kabisa, futa vizuri, liweke hapo. Ili sinia lina memory kubwa sana kwangu. Ni sinia ambalo nilipewa zawadi siku ya harusi yangu miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo nalicherish sana. Mama alinipa zawadi hili sinia. Kwa hiyo mpaka leo yako hayo mawili mpaka leo ninayo. Kwa hiyo ni sinia ambalo mara nyingi sana huwa nalitumia katika mapishi yangu, kwa sababu muda wote huwa nakuwa nalo, nahisi kama niko nalo karibu muda wote ninapokuwa jikoni. Kwa hiyo ninalipenda sana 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 na ninalitunza. Haya.
Tengeneze dozi zetu. Lazima uweke unga chini ili maduara yako yasing'ang'anie chini. Kwa hiyo unaweka unga kidogo tu, unasambaza, halafu unaanza kutengeneza. Kata size ambayo unaona inafaa. Baada ya kuweka dozi zangu, nachukua wrap ili kuzipa nafasi chapati zako ziumuke. Naposema kuumuka, sio lazima kila kitu uweke hamira ndo ukisubiri kiumuke. Ukiukanda unga vizuri kabisa, utaona kabisa mabadiliko kwamba mbona unazidi kuwa mlaini, ni kwa sababu umeukanda vizuri. Kwa hiyo unaufunika na plastic wrap yako, na kama hauna plastic, kama nilivyowaambia hapo mwanzo, yale mapishi yaliyopita na watolea mfano, chukua kitambaa chako safi na salama ambacho umekifua vizuri, unafunika namna hii kama hauna plastic wrap. Lakini kama una plastic wrap, basi unafunika na plastic wrap, unaacha. Kuna mwingine unaweza ukaacha kwa muda wa nusu saa, mwingine lisali, au unaweza ukaacha kwa lisali moja. Na kadiri unavyozidi kuacha ndivyo ambavyo unga wako unazidi ku observe vile viungo ulivyovichanganya vizuri kabisa. Kwa hiyo unakuwa mlaini. Kwa hiyo ukiacha nusu saa ni upendo wako, ukiacha ndani ya lisali moja ni upendo wako. Lakini unaweza ukaacha nusu saa ukaja ukaendelea kutengeneza duara zako kwa kuweka kitu kingine, then ukaacha tena nusu saa, jumla ikawa lisali moja. Huo ni upendo wako. Lakini mimi huwa napenda kuacha nusu saa. Baada ya nusu saa tena ninarudi naendelea na process nyingine. Kwa hiyo tutasubiri ndani ya nusu saa tuache unga wetu na viungo tulivyochanganya ushike vizuri ili unga uzidi kuwa mlaini na chapati yetu iwe laini zaidi. Kwa hiyo tutasubiri kwa muda wa nusu saa, tutarudi tena. Kama unavyoona, baada ya nusu saa kupita, unaona ilivyolainika vizuri kabisa. Ngoja tuifungue. Unaona? Laini kabisa. Okay. Sasa tunasukuma. Nilichukua Blue Band kidogo nikaiyeyusha ili nipate mafuta ambapo unaona? Umeona ilivyo laini? Umeona eh? Yaani kama umeona ilivyo eh? Haitoboki, yani kama nani hii. Okay. Kwa hiyo tunasukuma, naweka unga kidogo sana ili sing'ang'anie. Unachukua nani yako, unasukuma, sukuma. Chukua brush. Kama hauna brush, unachukua kijiko, chukua kidogo sana mafuta, Blue Band yako unapaka.
Kama hauna brush tumia kijiko, unakigeuza kama hivi, umeona eh? Hii Blue Band mbona imeng'ang'ania haitaki kutoka. Unachukua kama hivi, unapaka kwa juu namna hii, kama hauna brush, kitchen brush hii hapa, ambayo hata kama una mayai yako, mayai umeyapiga piga, unataka upake juu ya mkate wakati wa kubake, unatumia hii. Kwa hiyo baada ya kupaka unaviringisha namna hii ili kutengeneza upate duara. Kisha viringisha, piga piga, na kama unga umeukanda vizuri unavutika kama mpira namna hii. Umeona eh? Unavutika kama mpira kama unga umeukanda vizuri. Tengeneza duara yako. Unakuwa umeandaa sinia yako nyingine, una spread unga kidogo, unaweka. Unaona eh? Unachukua tena nyingine, hivyo hivyo unaenda. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzinanisha kwa kuziviringisha chapati zako, unachukua tena wrap, unazifunika tena kwa mara nyingine tena, unafunika, unasubiri kwa muda wa nusu saa. Leo mimi huwa ni zaidi. Unasubiri kwa muda wa nusu saa. Baada ya kusubiri kwa muda wa nusu saa, unakuja unamalizia sasa kuzipika. Kwa hiyo tutasubiri baada ya nusu saa, tutakuja tena kumalizia pishi letu la chapati. Tumerejea tena kuja kumalizia pishi hili la chapati na tunaanza kuzisukuma na kuzichoma. Okay. Kama unavyoona. Sukuma. Tuwashe jiko letu kama moto mdogo. Wakati naendelea kupata moto, sukuma chapati yako iwe duara, na ukiwa unasukuma duara unaona duara lako linazunguka lenyewe.
Nawakumbusha tena, chapati inakuwa laini kutokana na ukandaji wako. Hakikisha unaukanda unga wako vizuri kabisa, unalainika. Sababu ukikosea tu kwenye kukanda, basi lazima chapati itatoka ngumu, kavu. Naweka chapati yako. Wakati inaendelea, chukua nyingine, tuendelee kusukuma. Hakikisha unapikia moto mdogo, usiwe moto mkali sana ukaunguza. Kama unavyoona chapati inaumuka, inapojipika inajiumua yenyewe. Na mimi huwa napenda kutumia kitambaa napo nikiweka mafuta na kugeuza, huwa napenda kutumia kitambaa kisafi kabisa. Na hichi kitambaa cha brown ni cha, yani ni kitambaa ambacho ni my favorite. Huwa napenda kukitumia. Kwa hiyo huwa nahakikisha kisafi na hakitumiki kwa matumizi mengine zaidi ya kupikia chapati. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitambaa ambacho huwa napenda kukitumia. Umeona eh? Huwa napenda kutumiaje? Huwa napenda kutumia namna hii juu baada ya kugeuza chapati. Hakikisha unafanya hivi ili kupata ile brown, ili kupata chapati iive vizuri. Na usianze kwa kuweka mafuta juu ukishaigeuza. Hakikisha inapata nani chini, halafu unaweka mafuta. Unaona? Unaona inavyoumuka vizuri kabisa. Unaona? Unaona chapati yako inavyokuwa brown, laini, inaumuka mpaka ndani inapoiva. Na chapati inaiva hivi kama unga wako umeukanda vizuri kabisa. Punguza moto, nimalizie kusukuma chapati yangu. Naitoa, naiweka. Kwa hiyo guys, chapati is all about usukumaji na kukanda pia. Unaweza ukatumia mafuta ya kawaida, ya mboga ya kawaida, lakini hakikisha ya vuguvugu, umeyapasha yamekuwa ya vuguvugu na maji ya vuguvugu. Na unaweza ukatumia hata maziwa ya kawaida, inategemea na wewe mwenyewe. Hakuna kitu kizuri kama kuandaa chakula kwa familia, kwa ajili ya familia yako. Unaandaa chakula ambacho umekipika mwenyewe. Raha sana ukiona watoto wako wanakula hapo, unawaangalia wanavyoenjoy chakula. Ukiona mume wako anakula hapo, unaangalia ambavyo anaenjoy chakula. Raha sana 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 sana. Kwa hiyo wanawake wenzangu, madada, Siku hizi hata wanaume wanapenda kujifunza kupika. Katika kipindi hiki cha stay at home tujaribu kujifunza mapishi mbalimbali. Tujaribu kujifunza mapishi mbalimbali ili tuwapikie, tupike familia yetu ifurahie. Kama unavyoona, nachukua kitambaa changu kisafi kabisa. Anti yao na kina Kami huwa ananiambia kwamba huwa na terrorize vitu na vibinafsisha. Na vibinafsisha kwa sababu napenda usafi, sipendi kuchanganya changanya vitu. Kwa hiyo ninapoamua kuwa na kitu fulani na kuwa weka mafuta yako chini. Unaona inavyoumuka eh? Ndani inaiva vizuri kabisa. Unaona? Brown color unaipata vizuri kabisa, fulaini. Unaona inavyoumuka, inaumuka mpaka ndani. Unga ambao haujaukanda vizuri, unakuta yani imekaa flat tu, hauoni inaumuka wala ni hata kutoa tu bubbles yani huoni. Lakini kama ukijitahidi kukanda unga vizuri, ukafuata prosesi zako vizuri, unatoa chapati yako laini kabisa kama unavyoona. Na hatimaye chapati zetu ziko tayari. Chapati zetu ziko tayari kama mnavyoziona, laini kabisa, za moto jamani. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kupika chapati laini kabisa, lazima uzingatie kwanza doo yako umeikanda vizuri ipasavyo, na hata unapopika chapati zako zinakuwa laini kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, huu ndo upikaji wangu wa chapati. Ninawakaribisha mje kula, kuzionja ili muweze kufurahia utamu wa chapati. Ziko 6. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wa show yangu waje waonje. Karibuni sana. Till next time tukutane tena. Asanteni na bye bye.